Wa West TV.
Kundi la Yanga, National Al Ahly, CR Belouizdad pamoja na Medeama. Afisa habari na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza mengi kuhusu kuelekea mchezo huo, huku akitanabaisha kwamba Yanga kuwafunga National Al Ahly ni lazima ili waweze kuongoza kundi lao na ikiwezekana wakutane na moja ya timu ambazo zitashika nafasi ya pili katika makundi yao, huku hilo likiwa kama ni dongo kwa sababu klabu ya Simba endapo akishinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy atakutana akishinda mchezo wake dhidi ya Jwaneng Galaxy mchezo wa mwisho atakuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo hilo limekuwa kama ni dongo kwamba wanakwenda kumfunga National Al Ahly ili wao waongoze kundi ili wakutane na mshindi wa pili, na katika washindi wa pili mojawapo ni Simba Sports Club endapo yeye atapata nafasi ya kushinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na kuelekea sasa katika mchezo huo naambiwa wale waliokuwa wamepaka bridge wameacha kama zilivyo kwenda nazo huko kwa Waarabu wengine ili waweze kwenda na kama baraka au tunaweza kusema upepo ule ule ambao walikuwa nao katika dimba la Mkapa wanakwenda nao Cairo huko nchini Misri ambako watakuwa na mchezo dhidi ya National Al Ahly. Na sasa kuelekea sasa pia katika mchezo huo mambo mengi yamekuwa yakiibuka, mambo mengi yamekuwa yakisemwa, lakini ukweli ni kwamba nchi yetu kwa sasa vilabu vyetu vinapambana sana na vinaendelea kuiheshimisha Tanzania kutokana na performance mbalimbali, kutokana na namna ambavyo wanafanya hasa katika michuano ya kimataifa. Tutoe kongole kwa klabu ya Simba, tutoe kongole kwa klabu ya Yanga ambao msimu huu wamefanikiwa kufanya vizuri katika hatua ya makundi, huku tukisubiri mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Galaxy tuone na yeye anaweza akawatoa Tanzania kimasomaso au anaweza akakwama.